Kitabu chenye haki huipati ndani shaka, huniondoshea dhiki hapo ninapokishika.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV2, karibu sana. Hii ni Qur'ani na Maisha, ni mwaka wa tatu mfululizo, walilahi alhamdu. Ndugu yako Ayubu Hussein Mgema anapata nafasi ya kuweza kukiongeza kipindi hiki. Kama ambavyo unafahamu, Qur'an na Maisha ni kipindi ambacho kinakujia katika masiku 30 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Walilahi alhamdu, ni mwaka mwingine Allah ametuchagua Ramadhani ya mwaka huu 1447. Kwa mara nyingine tena tunaye Sheikh Muharram Mwaita. Yeye ni Sheikh lakini pia ni mkurugenzi wa kituo chetu pendwa cha Africa TV. Na mimi nina bahati kubwa kwa mwaka wa tatu pia huu kukutana na Sheikh Muharram Mwaita katika meza hii, na kipindi hewani ni Qur'an na Maisha. Ni kuahidi yale ambayo ulokutana nayo kipindi miaka iliyopita, basi mwaka huu yameboreshwa zaidi. Kubwa ni wewe kuweza kuwa pamoja na sisi katika masiku haya yote 30 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kila inapofika muda na wakati kama huu, basi tunakutana hapa kwa ajili ya kuweza kujifunza, kuelimika, lakini pia kuburudika kutokana na yale Sheikh Muharram Mwaita atakuwa anatupitisha nayo. Kumbuka ni bingwa huyu wa mambo ya sheria kwa hapa Tanzania, walilahi alhamdu. Kwa hiyo tunaye hapa na yeye kwa mara nyingine tumemkabidhi kijiti hiki. Mimi nitakuwa mchokoza mada kama ilivyokuwa ada, lakini mwenye kipindi hiki ni Sheikh Muharram. Sheikh, karibu tena, ni mwaka mwingine, walilahi alhamdu, nimebahatika kufanya kipindi na wewe. Karibu sana.
Asante, na mimi pia nimebahatika kufanya kipindi na wewe.
Msimu uliopita simu zilikuwa nyingi, kongole zilikuwa nyingi. Kuna watazamaji ambao mimi binafsi Sheikh, sikukuu yangu ilikuwa nzuri sana kwa ajili yako.
Mashallah.
Bila shaka pia mwaka huu mambo yako vizuri.
Inshallah, lakini hujanigaia kitu Sheikh.
Zile za kwangu zako niliamua nikuombee dua tu, na mimi nilifanya hivyo. Karibu sana Sheikh.
Asante.
Qur'ani na Maisha msimu wa tatu. Kubwa tunaangalia maisha yetu tunaoishi na Qur'ani kama mwongozo wetu, nini ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kupitia Qur'ani hiyo. Na kwa vile ni Qur'ani na Maisha, itakuwa vyema tukiyatazama maisha yenyewe kwenye Qur'ani yanatuongozaje, yani Qur'ani inatuambiaje kuhusiana na maisha. Tuanzie hapo alafu mengine yatafuata. Karibu sana Sheikh.
Asante. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Sheikh Ayubu ameshatukaribisha sote, mimi pamoja na wewe, kwa ajili ya kipindi hiki cha Qur'ani na Maisha msimu wa tatu, tukiwa tunajaribu kufahamu yale yaliyoelezwa katika Qur'ani ambayo yanahusiana na maisha yetu. Na kama tunavyofahamu, Qur'ani imekuja kwa ajili ya maisha yetu, namna gani tutaishi hapa duniani tuweze kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala na tuende kwa Allah tukiwa tumeridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
No.
Kwa hiyo swala la kuangalia Qur'ani na maisha ni jambo moja muhimu sana, sio usubiri Ramadhani mpaka Ramadhani, bali Muislamu anatakiwa ajiangalie kila siku maisha yake anavyoendesha na Qur'ani inavyomuelekeza. Sasa kwa kujibu swali la Sheikh Ayubu kwamba Qur'ani inatuambiaje kuhusu maisha, Qur'ani ukiangalia kuna vipengele kama vinne vitano hivi vinavyoguswa na Qur'ani katika ujumla wa maisha yetu. Lakini Qur'ani imefafanua kila kitu katika maisha yetu. Lakini kwa ujumla kuna vitu vitano vinazungumzwa na Qur'ani kwamba huu ndio uhalisia wa maisha ya dunia. Jambo la kwanza ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba maisha ya mwanadamu yamejengeka katika msingi wa kumwabudu Allah. Haya maisha yote yamekuja kwa sababu hiyo, Hili ndio linatangulia.
Hili linatangulia.
Na katika ukiangalia ndani ya Qur'ani, Allah Subhanahu wa Ta'ala anawauliza wanadamu swali ambalo halihitaji majibu. Yani, afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turja'un, kwamba nadhani tumewaumba tu hivi hivi kwa mchezo na kwamba kwetu hamtarudi. Hii aya inamtanabahisha mwanadamu akikaa ajue kwamba maisha haya hayakuja tu kwa bahati mbaya, hayakuja tu kwa mchezo mchezo kwamba tumekuja tu duniani hatujui tumefuata nini na tutaondoka. Hii ndio falsafa ya maisha ndani ya Qur'ani, kwamba maisha yamejengeka katika msingi maalum, na msingi wenyewe ndio huo tuliotaja, ni msingi wa ibada.
Lakini pia katika swala la maisha, mtu ajue kwamba maisha pamoja na mambo mazuri yaliyopo ndani ya maisha, lakini kuna mitihani.
Mm.
Pamoja na ile ibada ambayo ndio msingi wa maisha, lakini hiyo ibada ndani ya maisha haya kuna mitihani. Mitihani yenyewe inakuja katika hali zote anazoishi mwanadamu.
Mm.
Akiwa katika hali ngumu ya kimaisha, mitihani itakuja.
Mm.
Akiwa katika hali nzuri za kimaisha, mtihani itakuja. Kwa hiyo Muislamu afahamu kwamba kwa mujibu wa Qur'ani maisha ni sehemu ya mitihani, kwamba asikutane na mitihani akahisi kwamba amekutana na jambo geni.
Mm.
Hapana, hayo ndiyo maisha
Mm. Manake mitihani sisi kwetu kama wanadamu ni lazima tukutane nayo.
lazima. Naam.
Mm.
Lakini pia maisha ni majukumu. Yaani ukiangalia maisha mwanadamu anavyotakiwa kuishi hapa duniani, anatakiwa ajue maisha yake yote yamejaa majukumu.
Mm.
Mtu ana majukumu kwa Mola wake, ana majukumu kwenye nafsi yake, ana majukumu kwa wanaomtegemea, familia yake, mkewe, wanawe, ana majukumu kwa kila kitu kinachomzunguka katika hii dunia.
Mm.
Haki zipo, lakini cha kwanza ajue kwamba kuna majukumu. Kwa hiyo Muislamu anapokaa, anapoishi maisha yake, lazima ajue kwamba ana majukumu. Kwa hiyo lazima ajue jukumu lake katika kila kitu kinachomgusa katika maisha yake, kwa sababu haya majukumu ndiyo yanayotengeneza maisha yake, na haya ndio atakwenda kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mm. Mm. Hayo majukumu.
Hayo majukumu, kwa sababu kama una majukumu kwenye nafsi yako, una majukumu kwa Mola wako, haya yote usipoyatekeleza maana yake utakwenda kuulizwa.
Mm.
Una majukumu na jirani yako, una majukumu na watoto wako, una majukumu na mwalimu wako, una majukumu na imamu wako msikitini, una majukumu na maamuma wako, una majukumu kwa mwajiri na bosi wako, una majukumu kwa waajiriwa wako.
Mm. Na bosi wako.
Muislamu au mwanadamu kwa ujumla, maisha yake yamezungukwa na majukumu. Kwa hiyo hilo lazima nalo lifahamike kwamba ni moja katika masuala yanayoingia katika maisha ya mwanadamu.
Mm. Naam.
Lakini pia katika vitu ambavyo, na hapa tunamkusudia hasa Muislamu, japokuwa watu wote hili jambo wanalijua kwamba maisha ya dunia hii tunapita tukielekea kule ambako tumekusudiwa kufika.
Mm.
Hili nalo Muislamu lazima alifahamu kwamba kuna watu wanahisi maisha ya duniani hapa ndio wamefika.
Sahihi.
Ndio wanaona kwamba bwana, akiona mambo yamemzidia kwamba bwana, acha afadhali mimi nife nikapumzike.
Nikapumzike. Hiyo kauli inatumika sana.
Ewa, sasa hakuna swala la kupumzika hapa, tunapita, tunakwenda tulikokusudiwa kufika, na huko tunakokwenda tutakwenda kukutana na maswali yanayotuuliza kuhusiana na tulivyoishi, na maisha tutakayokwenda kuishi huko yanategemeana na sisi huku tumeishi vipi, tumeondokaje.
Mm. Mm. Tumeondokaje huku katika ulimwengu?
Naam. Kwa hiyo swala la kusema kwamba nikapumzike, sijui watu wanakusudia nini,
Mm. Utasikia bora kaumwa sana yule, bora akapumzike yule.
bora akapumzike.
Kwa maana kama kuna kupumzika huko.
Hakuna kupumzika.
Mm.
Kupumzika kama umeishi vizuri huku, kama umeishi vizuri huku utaenda kupumzika.
Mm.
Na ndio maana kipengele cha mwisho kinachokamilisha ule mzunguko wa vipengele vya maisha ni kwamba maisha ya dunia ni maandalizi kwa ajili ya maisha ya akhera.
Mm.
Sasa kama ni maandalizi, maandalizi maana yake kipengele kinaungana mkono na kile kipengele kwamba dunia tunapita.
Mm.
Sawa eh?
Mm.
Kwa sababu tunapita, maana yake huko tunakokwenda inabidi lazima tuandae. Tunaenda kuandalia wapi? Tunaandaa hapa duniani. Kwa hiyo dunia, maisha dunia ni maisha ya kuandaa maisha ya akhera.
Mm.
Kwa hiyo mtu asijidanganye kwamba mtu anaishi anavyoishi halafu siku amefariki basi tu yani tutosheke na kwamba Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Yani hiyo ndio imeisha hiyo. Hapana, wewe umeishije?
Sio hiyo, ipige irudie hiyo. Kuna sauti umeitoa hapo nimeipenda. Ailaze.
Ailaze leo ya marehemu mahala pema peponi.
Amin, watu wanaisikia.
Watu wanaitikia mimi, watu wanaona kwisha hiyo hiyo. Yaani utakuta mtu amekuwa anaishi kwenye dunia hii mnyang'ao mkubwa kabisa.
Mm.
Kaua watu, kavuruga watu, kaibia watu, kadhulumu watu, afu siku anakufa, Allah ilaze roho ya marehemu mahala pema peponi.
Amin. Na tunasadiki kwamba hivyo.
Afu amin. Basi sasa kama tunaamini kwamba kuna maisha mengine huko, watu wajiandae, tusijidanganye.
Mm. Mm. Manake maandalizi yaanze katika yale mambo matano, kipengele hiko cha mwisho, kama maisha ya huko yanaandaliwa hapa.
Yaanze hapa. Naam, yanaandaliwa hapa, tujiandae.
Mm. Sawa sawa.
Sasa hii ndio falsafa ya maisha ya dunia. Kwa Muislamu akiviangalia vipengele hivi atajijua kwamba yeye anatakiwa kuishi vipi katika hii dunia.
Katika hayo mambo matano ambalo linatanguliwa na lile la kwanza ambalo ni kumwabudu Allah Subhanahu.
Katika haya mambo matano, kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sasa Shekhe,
Naam.
nimechukua hayo mambo matano, bila shaka na mtazamaji wangu ambaye anatufuatilia hivi sasa atakuwa amechukua.
Ndio.
Nikurudishe nyuma kidogo, ama tucheze hapo hapo, utaniambia.
Ndio.
Wengi wanaoishi katika huu ulimwengu wanaamini katika maisha mazuri. Yaani kuna mtu ananiambia, kuna rafiki yangu mmoja ameenda kusema hapa sisi Waislamu hatutaki kupata tabu katika maisha.
Ndio.
Nafasi ya kuishi maisha mazuri sisi kama Waislamu kwa mujibu wa mafundisho iko wapi? Yaani tuna haki ya kutembelea magari mazuri ilhali kuna wenzetu maisha yao, yani kule kuishi katika kujiachia, unafanya ibada zako shekhe, lakini unaishi katika maisha mazuri. Qur'ani inatuambiaje?
Qur'ani haijatukataza maisha mazuri. Waislamu hawajakatazwa kabisa kuishi maisha mazuri. Lakini kama tunavyofahamu katika Uislamu kila kitu kina vidhibiti. Kila kitu kina maelekezo.
Naam.
Kwa hiyo hata hayo maisha mazuri, kwanza ni maisha mazuri ya aina gani? Lakini pia kuna maelekezo tokea wakati wa kuyatafuta. Hayo maisha mazuri unayatafutaje? Na ukishayapata unayaishi vipi?
Kanuni hizo.
Kanuni hizo. Sasa ijulikane tu kwamba kimsingi ni kwamba Uislamu haujatukataza maisha mazuri. Hakuna kipengele kilichokatazwa Waislamu kwamba wao wanatakiwa kuishi maisha magumu tu. Hakuna hicho kipengele.
Na kweli shekhe, mimi nauliza hivi kwa sababu kuna mashekhe zetu mkionekana mna magari mazuri huko mtaani, vidole vingi, kana kwamba hamstahiki kutembelea magari mazuri, kuishi kwenye nyumba nzuri.
Hapana. Hapana bwana, Mwenyezi Mungu hajawakataza Waislamu kuishi maisha mazuri, bali Waislamu wanatakiwa kuishi maisha mazuri. Kwa huyo bwana aliyesema kwamba Waislamu hatutakiwi kuishi maisha mabaya, kwa kweli ana haki ya kusema hivyo.
Yuko sawa.
Yuko sawa. Ila sisi Waislamu tunavyoamini kwamba maisha utakayoyapata baada ya juhudi zako za kupambana kufanya zile sababu za kuwa na maisha mazuri, yale utakayofanikiwa kuyapata, hiyo ndiyo kadari yako ambayo Allah amekukadiria. Huwezi tena ukageuza mipango sasa ukaona ngoma ngoja sasa niue watu ili mpate maisha mazuri. Nimehangaika kibiashara sipati, nimesoma mimi sijapata kazi. Yani umehangaika zile njia zote za halali, umeshindwa kupata maisha yale unayoyaota, ukaamua wa sasa bana, acha tu niuze pombe, kwa sababu biashara ya pombe inakuwa nyepesi na inalipa.
Inalipa.
Au acha mimi nitoe bastola kiunoni hapa, tutapambana na watu wenye hela huko, hao wanakuwa na hela peke yao. Muislamu hawezi kufikia hatua hiyo katika kutafuta maisha mazuri, kwa sababu ana mipaka na ana vipengele ambavyo anatakiwa kutembea navyo katika kuyatafuta maisha mazuri. Na ukiyapata maisha mazuri, kuna maelekezo vile vile. Yani haujaacha kitu.
Uislamu haujaacha kitu.
Wewe unapokuwa na maisha mazuri, Allah ameshatengeneza yeye kwa hikma zake na kwa uwezo wake na kwa ukubwa wake, ameshaweka ndani ya maisha yako wewe kuna haki za watu.
Alhamdulillah.
Yesu ndo kakupa maisha mazuri, yeye ndiye anayepanga. Sasa katika hayo maisha mazuri Allah aliyokupa, kuna kitu fulani unatakiwa ukitoe kwa ajili ya hawa.
Hiyo haki ya watu hiyo.
Haki ya watu uitoe, ndio utakutana na zaka, utakutana na sadaka huko, utakutana na kila kitu. Haya nayo hii nayo ni mipango ya namna gani utaishi maisha yako mazuri. Na ndio hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema siku ya Kiyama mtu atakwenda kuulizwa maswali manne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haya maswali manne hakuna budi, lazima uulizwe. Kwanza kuhusu ujana wako, umeutumiaje?
Umeutumiaje? Umeishije ukiwa kijana?
Yes, umri wako, elimu yako na mali yako. Sasa angalia kwenye mali kuna maswali mawili.
Kwenye hiyo mali cha mali, naam.
Kwenye kipengele cha mali una maswali mawili: umeipataje, umeitumiaje?
Subhanallah.
Ndio maana kwamba katika kupata kuna misingi ambayo Muislamu anatakiwa kuichunga katika kutafuta mali, na akishaipata Kuna misingi anatakiwa kuichunga namna ya kuitumia ili ajiandae na hayo maswali mawili.
Uitumiaje? Haya maswali kila mtu ataulizwa haya manne.
Kila mtu ataulizwa maswali mawili manne haya. Kwa hiyo ulivyopata na ulivyotumia.
Ulivyopata, ulivyochuma, ulivyochuma. Yani ulivyopata na ulivyotumia.
Aiwa, kwa sababu kuchuma ndio kupata huko.
Umeanza kunifundisha na Kiswahili. Mtazamaji wa Africa TV, ni kipindi hewani ni Qur'ani na Maisha. Ni kipindi ambacho tunatazama maisha yetu kwa mujibu wa mafundisho, na kipindi hiki ni cha kwanza, kama unafahamu ni Ramadhani ya kwanza hii. Kwa tunaangalia maisha kwa mujibu wa mafundisho yetu sisi Waislamu, kwa maana tunatazama kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Shekhe ametupitisha katika mambo matano ambayo yanatangulia katika kutupa msingi ama utaratibu sisi kama Waislamu namna gani nataka kuishi. Kabla kwenda mapumziko, najua tumebakisha dakika chache. Shekhe, kuna watu haya maisha wanayachukulia kwa utaratibu ambao wao wanaujua, kwa maana hawaishi katika misingi na utaratibu wa njia hizo ambazo umetuelekeza. Wao wanaamini katika kutafuta tu, kutafuta tu, kutafuta, na kwenye kutafuta kwao wapo watu wa namna hiyo ambayo wao wanaamini sana katika kutokupita njia zisizokuwa sahihi. Sasa Shekhe, swali langu la msingi ni hili: ikiwa tunaishi katika huu ulimwengu, tunatakiwa pia dunia tuishi vizuri, na kuna mtu yeye anamuomba Mwenyezi Mungu, anapambana kuhakikisha anapata kile kilichokuwa kizuri, lakini hakipati, mpaka inafika kipindi anakufa moyo katika utafutaji. Mtu kama huyu ina maana kuna kanuni ameiruka, yani kwa maana amefuata kanuni za utafutaji lakini hajapata, maanake kuna sehemu, kuna mahala hajaenda sawa, sio? Ama ni kadari?
Kadari siku zote kadari inakuwa na sababu. Yaani kadari takriban Allah ameziwekea sababu. Hata kifo tunaona kwamba kila mmoja ana sababu yake ya kifo.
Ana sababu yake ile.
Kwa hiyo hata swala la kukosa riziki ile unayotaka wewe, lazima kutakuwa kuna sababu. Na hiyo sababu ikipatikana ndio kadari yako hiyo. Kadari haiwezi kuja hivi hivi. Kwa hiyo unaweza ukawa kwa sababu unajua Sheikh Ayubu, swala la utafutaji wa riziki ina zile kanuni ziko za aina mbili.
Naam.
Kama ilivyo katika vitu vingi vya kimaisha vya dunia. Kuna kanuni za kimazingira, sawa?
Naam.
Alafu kuna kanuni za kisheria. Kanuni za kimazingira ni zile kanuni zinazokufundisha wewe fani ya utafutaji wa hela, kupambana, ambayo hiyo huwezi kuelezwa ndani ya Qur'ani.
Kupambana kule.
Qur'ani na hadithi za Mtume haikujishughulisha na hayo.
Naam.
Hiyo ni juhudi zenu nyinyi kutafuta elimu na nini, namna gani ya kutunza mali, namna gani ya Uislamu umehimiza tu mtunze mali, msivuruge mali, msiharibu mali, lakini utazitunzaje ule mfumo. Hii ni elimu ambazo wanadamu Allah amewafungulia watu wamepata, na hii elimu inaweza kupatikana mtu yote, Muislamu asiokuwa Muislamu. Na ndio maana utakuta leo hii kuna watu wasiokuwa Waislamu wanawafundisha watu namna ya kuchunga wakati wao, namna ya kutumia mali zao, namna ya kutumia vizuri akili.
Namna kutumia vizuri akili.
Hizi ni elimu Allah Subhanahu wa Ta'ala amezifungua kwa waja wake, yoyote atakayefuata sababu atapata. Lakini kuna misingi sasa ya kisheria ambayo sasa hapana, hii njia hii ni haramu, njia hii haifai, njia hii ndio inayofaa. Hizo sasa nazo ni kanuni nyingine. Sasa inawezekana mtu ukafuata kanuni za kisheria, unakwepa biashara za haramu, unakwepa chumo la haramu, lakini kanuni za kimazingira huzifati.
Ambapo hapo nadhani ndo kuna mtihani.
Ndivyo ukipata pesa unazivuruga.
Sheikh, tutarudi, naambiwa muda umetukimbia sana.
Naam.
Mtazamaji usiondoke. Tunakwenda mapumziko mafupi, alafu tukirejea hapa tunakwenda kumalizia hiki ambacho Sheikh ameishia nacho hapa na mengineo ili kuweza kutamatisha kipindi hiki. Hii ni Qur'ani na Maisha, usiondoke, tunakwenda mapumziko, tutarejea.
Ni kitabu chenye haki huipati ndani shaka, kuniondoshea dhiki hapo ninapokishika, kunijaa.
Ndio kwanza unajiunga nasi, ni Qur'ani na Maisha. Walillahi alhamdu, tunaendelea kupata ilmu kutoka kwa shekhe letu Sheikh Muharram, ambaye kwa mwaka mwingine huu ni Qur'an na Maisha msimu wa tatu. Walillahi alhamdu, Allah ametuchagua kuweza kuwepo hapa. Ni furaha tele. Tulikuwa na ndugu zetu wengi ambao kwa miaka hii hatupo nao tena, lakini mimi na wewe tumepata bahati ya kuweza kusikiliza tena hiki ambacho kinaendelea. Tunamwomba Allah atufungulie na hiki tunachokifanya kiwe sababu ya sisi kurehemewa na kupata jicho la huruma na Allah tabaraka wa taala.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Shekhe, tumerejea, ulikuwa unatuambia kwamba kuna watu wanafuata kanuni zile za kimazingira, lakini zile za kisheria, kwa maana kwa mujibu wa mafundisho, hawanyooshi katika kupata.
Nilikukatisha hapo bila shaka.
Mimi nilianza, wanaofuata kanuni za kisheria hawafuati kanuni za mazingira.
Aha. Ah, sawa.
Sawa eh?
Tumalizie hapo, kipengele kizuri.
Maana yake ni kwamba mtu akiwa anafuata kanuni za kisheria anakwepa biashara za haramu, riziki yote ya haramu anaikwepa, lakini kanuni za kimazingira za utafutaji wa hela hafati.
Ah, shakula huu tunaitaga umwinyi ama udarueshi.
Sijui.
Udarueshi ndio neno linatumika kwamba yeye anafanya kila kitu kwa mujibu wa mafundisho na sawa sawa, nimekupata.
Kwa hiyo yes, lakini hafuati zile kanuni sasa za kimazingira za utafutaji wa hela au za kuhifadhi hela au za kuziendeleza hela. Sawa eh?
Nimekuelewa.
So kuna kanuni za mali yako kuizalisha iendelee iweze kuzidi.
Kuilinda.
Kuna kanuni za kulinda mali, kuna kanuni za utafutaji wenyewe wa mali. Zote hizo watu wanafundishana kimazingira. Sawa eh?
Naam.
Sheria imekwambia tu hapa usiingie, hapa usiingie, hapa unaweza kuingia. Sheria inakudhibiti tu usipate madhambi, usimuudhi Mola wako katika utafutaji. Hii elimu sasa inakwambia hapo ulipoingia, ili uweze kupata mali unatakiwa ufuate kanuni hizi. Sasa hizi usipozifuata unaweza ukahangaika alafu ukakosa mali. Sasa mtu wakati mwingine anaweza kuja kuona, mimi nimejitahidi, nimeacha mali za haramu zinakuja naziacha, natafuta za halali lakini sipati. Hizo za halali unazozitafuta umefuata kanuni za utafutaji wa mali?
Manake hapo ndo watu wengi pia wanachemka.
Watu wengi hapo wanachemka. Lakini upande wa pili ndio watu wanachemka zaidi. Upande huu sasa, yeye kwa sababu anatafuta mali, yeye njia yoyote itakayokuja ni halali ni haramu, iko tayari. Yani anafuata kanuni zote za utafutaji wa mali za kimazingira, lakini sio za kisheria. Habari ya kwamba kuna haramu kuna halali, yeye hataki kujua hiyo. Yeye anataka kujua tu hii inaleta hela, na yeye yuko makini sana kufuata zile kanuni anazofundishwa za utafutaji wa mali, za kuhifadhi mali, lakini za Allah hafuati.
Lakini zile za Allah tabaraka wa taala
Sasa huyu anaweza kufanikiwa kwa sababu gani? Yeye anazozifuata ni kanuni za utafutaji wa mali za kimazingira, anaweza kupata mali.
za kimazingira.
Sababu hizi kanuni za Allah za kisheria hizi sio za kupata mali. Hizi ni za kuepuka madhambi na kupata thawabu juu ya kile unachokifanya katika kutafuta mali.
Manake hizi hazionekani kwa macho, pengine
Hata kama zingeonekana.
hazionekani kutendeka, lakini hizi za kimazingira Sheikh, na wana sababu nyingi, wanakwambia Allah huyo huyo ndiye ambaye ameniletea mimi hii riski ya kwangu na iachaje? Angejua kama hii mbaya asingenisogezea. Wana maneno mengi Sheikh.
Na ndio hapo tunapozungumza kwamba hao ni wale watu ambao hawafuati kanuni zile za kisheria. Na kwa mujibu wa sheria, usipofuata kanuni za kisheria ukafuata tu kanuni za kimaumbile, Allah atakupa kile unachokitafuta, kwa sababu kanuni unazitimiza zile za kimaumbile. Na Allah ameweka kila kitu, nimekwambia kadari ya Allah imejengwa kwenye sababu. Sawa bwana? Riziki yako wewe itatokana na sababu. Fanya sababu ili upate riziki.
Sahihi.
Sababu utakayoifanya wewe shekhe, iwe ya halali iwe ya haramu, maadam ni sababu ya utafutaji wa riziki, Allah atakupa riziki yako.
Utapata.
Lakini sasa utakwenda kukutana na maswali kule. Sasa ndio ile kwamba umezichumaje, umezitumiaje. Umezichumaje maana yake unaangaliwa hapa katika kufuata hizi kanuni za sheria. Si unanielewa hivyo?
Nakuelewa mwalimu.
Ukiwa kwa sababu mtu anaweza kuona kwamba mbona hao wanaotafuta za halali hawapati, sisi tunatafuta za haramu tunapata.
Tunapata.
Swala wewe Allah, sisi Waislamu tunaamini kwamba Allah amemkadiria kila mwanadamu riziki yake.
Sahihi.
Sawa eh? Kama Allah amekupangia Ayubu uje uwe tajiri katika maisha yako, wewe utakuwa tajiri kwa njia yoyote utakayoifuata katika utafutaji wa riziki.
Allahumma amin. Allahumma amin. Aidha mbaya
Ukitafuta njia haramu utakuwa tajiri, ukitafuta njia halali utakuwa tajiri.
sababu ulishakadiriwa.
Ushakadiriwa. Tatizo liliopo ni fikra za watu zimeharibiwa na hasa shaitani anatuvuruga, kwa sababu shaitani yeye anajua tusiyojua, na yeye ameshaamua kupambana na sisi katika kunini. Yeye anajua kabisa kwamba hii kadari yeye shetani anaijua kwamba wewe ukitafuta riziki yako kwa njia ya halali alichokupangia Allah utakipata tu, lakini yeye kwa makusudi anakuambia hii huku utachelewa, huku unachelewa bwana, pita hapa.
Huku unajichelewesha sana. Shortcut hii hapa. Hapo ndo pagumu hapo.
Sasa unaona mtu kapita kapata.
Katoboa.
Lakini hivi humu katika wafanyabiashara hatuna wafanyabiashara ambao ni matajiri wakubwa wafanyabiashara za haramu.
Wapo wengi sana.
Sasa umepataje? Sasa ndio nasema kwamba Allah akikukadiria kitu, wewe unachotakiwa ibada yako ambayo unatakiwa kuifanya ili ufikie kwenye ile kadari ya Allah ni kufanya sababu inayolingana na hicho ambacho umepangiwa. Sawa Sheikh?
Nakuelewa.
Kwa hiyo wewe tafuta riziki yako, pambana, toa akili yako yote, ujuzi wako wote, elimu yako yote itoe katika utafutaji wa riziki, lakini tafuta njia za halali. Alichokupangia Allah utakipata katika njia hizi za halali. Na hili ndio Muislamu ambalo anatakiwa alifahamu.
Sawa sawa. Sawa, shukrani Sheikh. Kwa kumalizia hii mada yetu tunaifungaje? Maanake maisha kwa ujumla kuhusiana na Qur'ani. Sasa Sheikh, mara pale mwanzo ulituambia yale mambo matano ambayo ndio muongozo kwa ujumla. Sasa kwa kuifunga Sheikh, usia wako, wito wako kwa Waislamu kuhusiana na maisha kwa ujumla, kuhusiana na mafundisho yetu katika Qur'an.
Kwa maisha Muislamu anatakiwa kuyachukulia kwamba maisha haya ya dunia sio kila kitu. Ajue kwamba hapa tupo sehemu ambayo tunajiandaa kwa ajili ya kwenda kwenye maisha mengine. Ukishalijua hilo ndio utajua namna gani maisha yako uyaendeshe. Na moja katika matatizo mengi tunayopata Sheikh Ayubu, kwa wale watu ambao wanaona maisha ya dunia ndio wamefika, ndio mwisho, hawa wanaweza kufanya jambo lolote lile.
Kila kitu chochote. Sahihi Sheikh, sahihi.
Hawa ndio wanaotuharibia dunia. Lakini kama mtu atafahamu kwamba hii dunia mtu anapita na maisha haya sio yenyewe, sio maisha pekee, sio maisha ya mwisho, basi hawezi kuwa na vurugu za namna hiyo. Lazima ataishi katika mipaka. Kwa hiyo Muislamu afahamu kwamba maisha ni mkusanyiko, kwa mujibu wa Uislamu ni mkusanyiko wa vitu tulivyovitaja. Maisha ni ibada, maisha ni mitihani, maisha ni majukumu, maisha ni unakumbuka vitu haya mambo matano ndiyo maisha.
Majukumu. Nakumbuka.
Sasa ishi chini ya vipengele hivi vitano ili uweze kwenda vizuri kwa Mola wako, na wala usibebe dunia ukahisi kwamba maisha yako hapa ndio mwanzo ndio mwisho. Hapana, tutakwenda kujuta huko tunakokwenda.
Sheikh, shukran sana, Allah kuhifadhi. Na mtazamaji wa Africa TV2, maisha ni kuishi katika ile misingi mitano ambayo Sheikh ametukumbusha ambayo yanapatikana ndani ya Qur'ani. Ni sisi tu kuto kuisoma Qur'ani ndio ambavyo tunapata tabu, lakini ndio maana tumekuletea Qur'ani na maisha kukumbushana, kama ambavyo tunafahamu sisi wanadamu kusahau ni moja kati ya vazi letu ambalo tunalivaa. Ndio maana Africa TV management nzima ikaamua kwa mwezi huu wa Ramadhani tukuletee kipindi hiki cha Qur'an na Maisha. Ndani ya kipindi hiki ni kuahidi utakutana na mambo mengi yanayohusiana na maisha yetu. Kwa leo tunaweka tamati hapa. Allah akituchagua tena kesho muda na wakati kama huu tutakutana tena hapa hapa katika Qur'an na Maisha. Usiondoke, endelea kutazama Africa TV, kwani Africa TV mwongozo wa maisha.
Ni kitabu chenye haki huipati ndani shaka, kuniondoshea dhiki hapo ninapokishika, kunija.